Naam, ni wanafunzi kutoka kituo cha Chris Education Center waliotembelea jumba la makumbusho na nyaraka la Kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini lenye shehena ya utajiri mkubwa wa vitu vya kale linalopatikana hapa Rungwe Mission, kijiji cha Ilolo, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, hapa nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Madam Angel Lawrence, nimetokea kata ya Kimo, ni madam katika tuition ya Chris Education Center. Na siku ya leo tumekuja kutembelea hapa makumbusho ya Rungwe Moravian. Kitu kimenifurahisha mahali hapa, cha kwanza ni mapokezi. Tumepata mapokezi mazuri ambapo hatukutegemea, lakini tunawashukuru wafanyakazi wa hapa kwa mapokezi yao mazuri, bila kujali kitu chochote wametuhudumia. Wito wangu kwa watu wengine au vituo vingine wakaribie, kwani watapata mapokezi mazuri, watajifunza vitu vingi, kwa sababu tumekuwa tukiishi hapa Rungwe, lakini kuna vitu hatuvifahamu, lakini waje wafahamu asili yetu na kila kitu. Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu Macqueen Mapunda, nafundisha Chris Education Center. Leo tumetembelea makumbusho ya nyaraka yaliyopo Rungwe Moravian. Tumeweza kujifunza vitu mbalimbali, namna gani waliotutangulia au wale wenzetu wa zamani walivyoweza kuishi na vitu gani walivyoweza kuvitumia. Tumeweza kufurahia pia vile vile wanafunzi wameweza kupata kuelewa namna gani vitu mbalimbali viliweza kutunzwa. Ni sehemu nzuri kwa kujifunza. Ni kwamba na wengine waje hapa Rungwe kuja kujifunza, wanakaribishwa muda wote.
Kwa majina naitwa Madam Zainabu Msekela wa Kitalima, natokea Katumba, nafundisha Preform 1 Tukuyu mjini. Leo tumetembelea makumbusho ya Moravian, tumejifunza mengi na vingi tumeweza kuvijua. Yani historia, tumejua historia za zamani, hivyo tunawashauri watu au wanafunzi kuja kujifunza au kupata historia ya zamani.
Mimi kwa majina naitwa Christopher Andindilie Mwakikuti, ni mkazi wa Sukula, kijiji cha Kimo. Tumekuja leo hii kutembelea hapa makumbusho Rungwe. Kwa kweli tulivutiwa sana kutokana na kwamba watoto angalau wajue asili yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ila kikubwa tu ni kwamba tunafurahi kwa mapokezi ya tuliowakuta hapa na mpaka sasa tumemaliza tunaondoka. Lakini kubwa kwa wito ni kwamba wadau wa mambo ya utalii, mambo ya historia, tunaomba sana wakaribia hapa Rungwe Museums. Kwa karibuni sana ambao wataweza kutusikia na wadau wa elimu mbalimbali, na kama watakuwa watapenda wakaribie sana hapa Rungwe. Na kingine niseme tu shukrani sana kwa mapokezi tulioweza kuyapata hapa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Henry Alau Mwangunda, ni mwalimu kwenye kituo cha Chris Center.
Anza, ni mwalimu?
Ni mwalimu wa kituo cha Chris Education Center. Leo tumetembelea makumbusho ya nyaraka Rungwe Moravian. Nilichofurahia ni kwamba vitu ambavyo tunasoma darasani ambavyo sikuwahi kuona kwa muda mrefu nimeviona. Kwa hiyo nimefurahia kwa hilo. Nashukuru sana kwa wakutubi ambao wametuongoza na kutuelekeza. Lakini wito wangu ni kwamba watu wengine waje waangalie, wajifunze kwa vitendo, kwani inaongeza ufahamu na ufanisi zaidi. Mambo haya ni kweli kabisa, vitu vya zamani vipo na maisha ya zamani yalivyokuwa yanaishiwa. Asante.
Asante.
Naitwa Madam Suzana Robini Mtawa, nipo hapa kituo cha makumbusho Rungwe Mission Moravian. Is it? Ni mkutubi wa hapa. Kwa siku ya leo tarehe 4 nimepokea wanafunzi wa kituo cha Kimo Chris Education Center. Wito nakaribisha kwa watu wengine sehemu mbalimbali, na wakaribisha kutembelea hiki kituo kwa kujifunza historia ya vitu Vya zamani walivyotumia wazee wetu wa zamani, vifaa walivyotumia katika matumizi ya mambo mbalimbali kimavazi, hata vitu walivyotumia vifaa kama vya jikoni na vifaa mbalimbali kama silaha, vitu vipo vingi. Karibuni sana Rungwe Moravian Archive Center.
Mimi naitwa Mchungaji Danford Kibasi Mwaitele, katibu mkuu kanisa la Moravian jimbo la Kusini hapa Rungwe Mission, ambayo maeneo yetu yana katika utawala ni Ileje, Kyela, Rungwe wilaya, lakini pia tuna Ruvuma na Njombe. Leo nimepokea watoto wa kituo cha mafunzo wanaoandaliwa kuingia kidato cha kwanza. Wanafunzi hawa kituo chao kinaitwa Chris Education Center kipo Kyemo Salemu. Wamependa kuja kujifunza mambo ya kale, lakini na utunzaji wa nyaraka. Nimekuwa na walimu wao pamoja na wanafunzi. Wamefurahi nilipokuwa nikiwaelekeza juu ya mambo ya kale na stadi za kazi ambazo walikuwa wanazifanya. Tunawaalika sana vituo vingine na shule zingine, vyuo vikuu. Kituo hiki kinatumika kwa mafunzo pia. Wanakuja watu wa vyuo vikuu kutoka Dar es Salaam, kutoka Teku, wanakuja kujifunza hapa. Lakini sivyo tu, hata shule za sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita wanakuja kujifunza katika makumbusho yetu, kituo chetu cha makumbusho hapa Rungwe. Niwakaribishe, niwaalike sana. Ni vyema kujifunza darasani, lakini pia kuona halisia. Vitu hivyo tumevikusanya kutoka maeneo tofauti tofauti vilivyokuwa natumika. Tumekusanya kutoka Kyela, kukusanya kutoka Mbozi, Ileje, Sumbawanga, Ruvuma na Njombe. Ni vyema kwa makabila jinsi walivyokuwa wanatumia Wanyakyusa, Wandali, Wasafa, Wangoni, Wakinga na Wahehe. Ni vyema kuja kuviona. Tunawaalika, karibuni, karibuni sana wakati wote, na eneo hili liko wazi, liko wazi. Mhutubu yuko hapo masaa 24, isipokuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili huwezi kumkuta yuko kazini, lakini kwa siku za juma, Jumatatu mpaka Ijumaa yupo kazini. Karibuni sana. Lakini pia nitoe mawasiliano ambayo unaweza kuwasiliana. Wasiliana na sisi kwa namba za simu 0758100005. Hiyo ni namba ya katibu mkuu ambaye ndiye mwongoza makumbusho haya. Tunawaalika sana wapendwa, tunawapenda sana.
Njiwa